Maggidmjengwa, kwako wewe, hizi ziara unaziangalia vipi? Ni za kawaida kwako ama unaziona ni za kimkakati kabisa, na kwa nini unazichukulia hivyo? Karibu.
Shukran sana Iddi Ligongo. Hilo la pili kwamba ni za kimkakati kabisa kabisa. Kwanza kabisa tunaona ni vita vinavyoendelea duniani hususan Ukraine na Urusi. Ni vita vilivyoikumba dunia kwa ujumla, kwa maana namna moja au nyingine, lakini mataifa makubwa Urusi na Marekani yamo kwenye vita hivi, lakini wananchi wanachama wa NATO pia katika hiyo jumuiya ya NATO, lakini kuna Umoja wa Ulaya pia upo. Sasa vita ni vitu vitatu kimsingi ni uwezo wa kijeshi lakini silaha, la muhimu lingine la tatu ni propaganda. Sasa tunaona katika hili Urusi inatuhumiwa na nchi za magharibi ikiongozwa na Marekani kwamba inatumia chakula kama silaha. Urusi nayo inajitetea kuonyesha ulimwengu kwamba sivyo hivyo, na hususan zile nchi ambazo zinaonekana kwenda kukumbwa na njaa na pia machafuko pengine. Kwa hiyo unaona katika ziara aliyoifanya Sergei Lavrov, mguu wake wa kwanza ulikuwa Cairo kukutana na Al-Sisi. Ni mshirika Al-Sisi wa Marekani, wakati huo huo ni mshirika pia rafiki wa Putin. Lakini nataka kwenda kuwahakikishia wa Misri kwamba utawala wa Misri kwamba kutakuwa na shida ya chakula, na shida hiyo sasa hivi inatokana na vikwazo ambavyo Urusi imewekewa kwenye meli zake. Haiwezi meli zake kusafirisha ngano. Kwa hiyo wao sio tatizo la njaa au hofu, tatizo la uhaba wa ngano. Tatizo ni nchi za magharibi zilizosababisha hivyo. Hii ni maana yake. Maana yake Ulaya ingelipenda na Marekani Urusi laumiwe kwa kinachotokea katika hizo nchi ambazo zinakumbwa na balaa la njaa na hofu ya kutokea kwa machafuko. Na wakati huo Urusi inataka kusema ukweli kwamba wao bila vikwazo wangeweza kufanya hicho hicho cha kuwasaidia hizo nchi. Sasa tunaona mguu wake wa pili ulikuwa Congo Brazzaville, lakini alifika pia Kampala na hatimaye kwenye Ethiopia ambapo ndio makao makuu ya Umoja wa Nchi za Afrika. Lakini kuna ajenda pia kimkakati, kwa maana Urusi inakwenda kujiandaa na mkutano mkubwa wa Russia Africa Summit ambao hufanyika kila mwaka na hapa sasa ametumia nafasi hiyo bila shaka pale makao makuu ya Umoja wa Nchi za Afrika kuanza kushawishi ushiriki pengine wa mkutano huo ambao katika propaganda nao una umuhimu kuonyesha Urusi haijatengwa kama vile ambavyo Ulaya na Marekani yanataka kuonyesha dunia kwamba taifa hilo limetengwa, halina marafiki. Ni kimkakati moja kwa moja, ni kwa sababu zile zile ambazo zilitupelekea kwenye vita baridi, kulikuwa na mgawanyiko huo wa mataifa ya kwenda magharibi na kwenda kwenye upande wa Warsaw.
Naam.